Haina haja ya kupigana vita. Mkifika pale mtapiga kelele siku ya Sabato. Lakini ukisikia jana alikuwa kwa paroko wangu ya, leo jana ananiambia sasa, waambie wakarismatiki kidogo wasipige kelele sana, wasipige kelele sana. Mimi nikamuelewa sababu tunaheshimiana. Sasa ananituma nikawabembeleze wakarismatiki wasipige kelele. Kweli mimi naweza kubembeleza?
Wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Mstari wa 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Mstari wa 10. Yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Mstari wa 11. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. What a man, mtu wa ajabu sana. Mstari wa 12. Basi sasa unipe mlima huu. Rudia hapo. Basi sasa unipe mlima huu. Rudia tena. Basi sasa unipe mlima huu. Endelea. Ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Mstari wa 13. Joshua akambariki akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Mstari wa mwisho. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Baba, tunakushukuru. Maneno haya yaliandikwa ili kutufundisha sisi watu wa kizazi hichi. Kuna mambo mengi umetuahidia, haijalishi imepita miaka mingapi, tutaendelea kukuamini kwa yale ambayo ulisema nasi. Asubuhi ya leo, kila mtu aliyoko mahali hapa, kuna ndoto ulimwotesha siku moja, asife kabla haijatimia, asikate tamaa hata kama bado haoni. Haijalishi ni miaka 10, haijalishi ni miaka 20, lakini Bwana, kupitia mkesha wa huu ukampe upako wa Omega wa kusubiri mpaka atakapopata mlima wake, katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu ampigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Basi unaweza kukaa. Kama utalala shauri yako, kama utalala shauri yako. Wapige makofi wa waimbaji, wapige makofi waimbaji kwa kazi nzuri wanafanya. Kwa namna pekee kabisa wapigie wapiga vyombo wangu makofi, wapiga vyombo makofi, kinanda. Kanuti akiwa anahubiri napata shida sana, sababu uondoke hapo. Kwa hiyo utanisamehe, jitahidi tu uvumilie. Ngoma uwepo hapo, kaa kwenye ngoma kabisa. Huwezi jua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesema kwamba fire hii inaongelea habari ya kumaliza kwa ushindi. Kama hujapata nafasi ya kwenda hata siku moja, mimi nakuonea huruma. Sababu ni message ya Mungu anaongea na kanisa. Sababu Yesu anakaribia kuja na kuna watu wamekata tamaa. Kwa hiyo watu wameendelea kuhubiri kwa habari ya kumaliza kwa ushindi, tukitumia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Mungu ni Alfa wa kila kitu. Kwa hiyo kuna upako wa Alfa, huo watu wengi wanao, wa Omega ndio hauna, hawana wengi. Kwenye haya maisha, ndugu zangu, kuna swala la kumaliza kwa ushindi, ni la muhimu sana. Mathayo sura ya 10:22, hata usipoandika hii na usipofungua, niende tu kwa haraka. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Sema hata mwisho. Sema hata mwisho. Sema hata mwisho. Ndiye atakayeokoka. So kuna kuokoka, hatua ya kwanza tuliowaita hawa, hiyo ni ya kwanza, na ndio kanisa inatufundisha. Kuna kuokoka, kuna kuokoka, hiyo imekuja hapa mbele. Hii ni ya kwanza.
Tatizo ukishaokoka hivi mashambulizi ndio yanakuja mengi. Ndio shida. Na Epimaki ameelezea kidogo hapo. Baada ya angalia watu wote, angalia watumishi wote kwenye Biblia. Baada ya kukutana na Mungu, amepakwa mafuta, kinachofuata ni vita. Daudi baada ya kupakwa mafuta, kesho yake Goliath. Baada ya Goliath, wivu unaingia. Anaanza kuwindwa. Amepakwa mafuta, kinachofuata ni kuwindwa. Mama Bikira Maria, umejaa neema kuliko wanawake wote. Baada ya hapo, mtoto wako kujaa neema na mtoto wangu kufa. Hii neema gani? Kuna watu hata waelewagi, wakiambiwa nimekupa neema wanadhania ni baraka. Neema ni uwezo wa kuvumilia. Yaani unapewa ni kitu ligumu. Bikira Maria umejaa neema kuliko wanawake wote, anamwangalia mtoto wake anakufa. Ndio neema. Bikira Maria umejaa neema kuliko wanawake wote. Mchumba wako mliopanga kuoana anaondoka. Neema. Aibu. Mimba ambayo sijui baba ni nani. Acheni mchezo na neema. Sasa wengi wakipokea hayo mambo wanakata tamaa baada ya mashambulizi. Atakayevumilia mpaka mwisho, kuna upako wa kuvumilia mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akasema chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Kuna kumaliza. Huu wito tuliopewa hautakiwi uishie njiani. Sema amen. Wangapi wameshaanza kulala? Huu wito tuliopewa, kama ungelala, mimi natamani ungelala saa 2. Sasa hivi naomba usilale. Usilale. Fanya kama Mr. Bean, ukiona unalala chukua nini weka kwenye macho. Mimi nakwambia weka kwenye macho. Utakosa kitu cha muhimu sana. Nitakuruhusu ukatafute maji chooni ukanawe urudi. Lakini usilale. Sema amen. Sema amen. Ujumbe wangu kwa dakika chache unasema nipe mlima huu, upako wa Caleb. Nipe mlima huu, upako wa Caleb. Caleb. Na somo sio kama leo sikuandaa hili somo, lakini nikapata huu msukumo wa kumwongelea Caleb. Caleb ni mtu ambaye wa pekee sana kwenye Biblia na tuna mambo mengi sana kujifunza kutoka kwake. Tuna mambo mengi sana kujifunza. Kwenye ile habari tuliyosoma, kama sijui kama tutapata muda wa kuelezea vizuri, niliongeaga siku moja kwa usiku wa siku 2019 kama sio 18 hapo. Kidogo ilikuwa title hiyo, lakini nilimwongelea Caleb kidogo. Kuna mbinu, Mark ametufundisha mbinu nne hapa. Lakini kwa Caleb kuna mbinu kama tatu zilizomsaidia kuvumilia ahadi kwa miaka 45. Wengi hawawezi. Wengi hawawezi. Wakristo sasa hivi ndugu zangu, nataka chap chap amemaliza. Hii biashara ya kusubiri, ameokoka na miaka miwili anataka afanane na Epimack ambao ameokoka na miaka 15, anataka afanane naye. Chap chap. Leo jana nilikuwa kuongea na kijana mmoja, si kama yuko hapa. Nilienda fellowship nikakuta na ubiri. Nilipomwangalia roho ikaanza kuuma, nikaugua moyo. Roho ikaniuma, nikahangaika. Yaani alipokuwa anaongea nikamwonea huruma. Hawezi fika. Hawezi fika. Leo nimemuita, nimeongea naye kwa kirefu sana. Vijana wanataka kukaa chini. Watu wanataka sharp sharp, sharp sharp. Amesubiri miaka miwili, ameshakata tamaa. Caleb amesubiri miaka 45 ahadi aliyoahidiwa. Nini kimemsababisha aendelee kubaki imara? Tunataka tupate hizo siri hizo ili na sisi tubaki imara. Kama ni miaka 50 tubaki imara tukiwa strong, tunampenda Bwana, tunapobujika bado tunaendelea kusubiri ahadi ya Bwana. Wangapi wananielewa hapa? Wangempa Yesu makofi na vigelegele. Waliolala waamke na mpiga ngoma akiwa anapiga ngoma. Haleluya! Haleluya! Kuna mambo matatu.
Kufuata moyo. Kufuata moyo. Anasema mimi nafahamu habari, si ndio? Walitumwa wapelelezi wangapi jamani?
12.
Meshalala. Walitumwa wapelelezi wangapi? 12. 10 wakarudi wakasema ile nchi ni nzuri lakini ina majitu. Caleb na Joshua wakasema tunaweza kushinda. Ndio hapa anasema hivi, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma. Anasema nami nilimletea habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu, kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Wale wengine walileta habari kutoka wapi? Walisikia maneno ya watu ndio wakapeleka zile habari. Hawakutoa habari kutoka ndani ya moyo. Kuna msemo mmoja unasema, your heart knows things that your mind can't explain. Moyo wako unajua mambo ambayo akili yako haiwezi kuielezea. Moyo kama utaongozwa na kufuata moyo unasema nini, utamaliza safari kwa ushindi. Nimeshalala. Nasema hivi, kama utafuata moyo wako utamaliza safari kwa ushindi. Sema amen. It is true. Follow your passion. Follow your passion. Follow your dreams. But most of all, follow your heart. Tafuta, fuata vyote ulivyonavyo, ndoto ulizonazo, lakini kikubwa kuliko yote, fuata kile kilichoko ndani ya moyo wako, kama unataka kumaliza safari kwa ushindi. Usifuate majirani wanasemaje, usifuate nchi inasemaje, usifuate marafiki zako wanasemaje. Angalia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, kifuate hicho. Pige Mungu makofi na vigelegele na shangwe. Watu wote wanaofikia ndoto zao wanafuata moyo. Na samahani ndugu zangu, tupo kwenye nyakati kuna taarifa nyingi sana za uongo na nyingi zinaenda kupollute moyo. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, jifunze kufuata kile kilichoko ndani ya moyo wako. Usifuate alichokisema baba yako, usifuate alichokisema babu yako, usifuate wanaosema Watanzania, usifuate wanaosema wanafunzi wenzako, usifuate mfumo wa elimu unavyosema. Fuata kile kilicho ndani ya moyo wako, kwamba hata kama nikianguka, Mungu aliye ndani yangu ni mkubwa. Nimembeba Mungu ambaye hajaniumba kwa bahati mbaya. Kuna kitu cha Mungu ndani yangu lazima kitatimia. Fuata kilichosema moyo wako, sio redio inavyosema, sio WhatsApp inavyosema, sio Instagram inavyosema, kilicho ndani ya moyo wako. As a man thinks in his heart, so does he become. Awazavyo mtu nafsi mwake, moyoni mwake, ndivyo alivyo. Huwezi kuwa zaidi ya unavyowaza ndani ya moyo, huwezi. Na ndiyo maana utagundua Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyeje? Ulindavyo, kwa sababu ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Chochote chenye thamani kinalindwa. Anasema linda moyo kuliko unavyolinda benki, linda moyo kuliko unavyolinda nyumba yako, linda moyo kuliko unavyolinda chochote. Kwa nini? Ndani ya moyo ndio unatoka chemchemi. Guide your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Maisha yanakuwa determined na status ya moyo wako. Shetani akitaka kumalize, ana pollute moyo, utatoa yaliyojaza ndani ya moyo wako. Ndio maana yuko busy ukae kwenye movie muda wote, yuko busy ukae kwenye Instagram. Anajua anatafuta moyo. Moyo ukiharibika huwezi kuomba. Wewe mwenyewe unajua. Nimesha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati unawaza unakumbuka ile tamthilia. Na vijana wanafanya mchezo, mioyo yao wanampa, kila mtu anachezea, kila mtu anachezea. Sijui kama utavuka. Caleb anasema nikaufuata nini? Moyo. Pointi ya pili, mfuate Mungu kwa moyo.
Ndio gharama. Ndipo mwaka huu Mungu alisema mwaka wa kuongezeka, si ndio? Akatupa na gharama. Tuko gharama ya 40. Jumapili ni gharama ya 41. Inasema jiepushe na wayeyusha mioyo. Kuna watu wametuzunguka wana majina yanaitwa wayeyusha mioyo. Tafuta Jumapili hiyo message. Kama utakaa nao utamaliza kwa ushindi. Uanze kujifunza kuedit aina ya marafiki unayetembea nao. Kuna watu ukikaa nao ukishawaambia nina ndoto hii, wanakuambia hiyo haiwezekani kabisa. Hata fulani alijaribu akashinda. Wayeyusha moyo, sema washindwe. Sema washindwe. Wayeyusha moyo watoke kwenye maisha yangu. Watakwambia wadada wote wana girlfriend. Wewe tu wewe shauri lako. Unayeyuka moyo na msimamo wako na unaingia. Washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ila mimi nilimfuata Mungu kwa utimilifu. Kama unataka kumaliza safari yako kwa ushindi kama Caleb, ni lazima ufanye maamuzi magumu ya kumfuata Mungu kwa moyo wako wote. Sema amen. Na naomba niwaambie ndugu zangu, kama kuna changamoto ambayo naiona kwenye kizazi hichi ni vijana kushindwa kumfuata Mungu kwa mioyo yao yote. Kama kuna changamoto ambayo naiona kwenye kizazi hichi ni Wakristo kushindwa kumfuata Mungu kwa mioyo yao yote. Wengi wako half, wako nusu nusu, wako nusu nusu, wana option. Na hao watu walikuwepo tangia kipindi cha Yesu. Yesu aliwashtukia siku moja akawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlifanyeje? Mlikula mikate mkashiba. Yesu aliwashtukia. Na Wakristo wengi sasa hivi wanamfuata Yesu kwa ajili ya mikate. Kweli kabisa, mioyo yao haiko kwa Mungu. Hata hapa kuna ambao wamekuja tu kwa sababu ana shida. Angekuwa tajiri, ana pesa, tusingemuona. Asingekuja. Watu wengi wanamfuata Mungu kwa ajili ya chakula, kupata kazi, kupata mume, kupata mke, kupata mali, kupata afya, kupata magari, kupata nyumba, kupata nini. Hicho ndio kinawapeleka kwa Yesu. Lakini si kweli kwamba mioyo yao wanatafuta Mungu. Si kweli. Kwenye nyakati za mwisho tulizopo, Yesu atatuchuja, atatuchuja. Wakishapata vitu hawana habari tena na Mungu. Akishapata kazi nzuri hadi tena kusali mouse. Akishaolewa, akishaoa, akishapata gari nzuri, akishainuliwa, humuoni tena. Caleb anasema nilikufuata kwa moyo wangu wote. Hao ndio akina Daudi tunawaona. Biblia inasema kwa maana Daudi akisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake akafanyaje? Akalala. Alikuwa na kusudi. Soma habari za Daudi uone moyo wake ulikuwa kwa Mungu 100%. Alitajirika, ni mfalme, ni mfalme, ana utajiri, ana mali, lakini alipoliona sanduku la agano akacheza. Kuna watu hapa hawana chochote, wajinga kabisa, lakini hawezi kupiga makofi. Na nilikuwa nawaona wamekaa hivi. Kuna mtu anaitwa Mfalme Daudi, ana mali, wewe una chochote, umeeti mstaarabu unakaa hivi. Hebu mwambie, mtikise mwenzako, mwambie wewe acha ushamba wewe, acha ushamba, mtikise kwa kushoto na kulia, mwambie acha ushamba. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja tu analitaka, si mambo mengi. Anataka kae wapi? Nyumbani mwa Bwana. Alafu fanyeje? Autazame uzuri wa Bwana. Hawa Wakristo aina hiyo wamepotea, ndio maana wanachoka haraka, sababu mahusiano yao na Mungu yako kwenye vitu. Anatamani akae uweponi mwa Bwana, anatamani akae ambebe Mungu, Sala ya mtu. Tafsiri ya kisasa inasema kama paa atamanivyo maji ya kijito, ndivyo ninavyokutamani e Mungu wangu. Kijana uko hapo unanisikiliza, nataka nikupe siri itakayokusababisha kumaliza kwa ushindi. Nataka nikupe siri. Lazima uwe na kiu na Mungu, usiwe na kiu na vitu. Ni siri ya ajabu Mungu anatuambia sisi watu wa kizazi hichi. Kuwa na vitu sio mbaya, lakini vitu visichukue nafasi ya Mungu. Anasema naona kiu ya Mungu, kiu ya Mungu aliye hai. Sijui kama kuna watu wana kiu ya Mungu hapa. Wengi tumekuja tuna kiu ya vitu, hatujamfuata Mungu kwa moyo wetu wote. Akina Caleb ni wachache siku hizi, nadhani kutokana na injili inayohubiriwa. Anasema naona kiu. Si bure Daudi alimaliza salama, sio bure Caleb alimaliza kwa ushindi. Alikuwa na kiu kali ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Watu wengi wana kiu ya huduma, hawana kiu na Mungu, ndio maana wanachoka. Kiu ya nguvu za Mungu, kiu ya fellowship na Mungu, kiu ya maombi. Anasema nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kuonea kiu. Kuna mstari mwingine unasema, ee Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku. Sema shauku. Wewe una shauku ya mapenzi tu, mwenzako alikuwa na shauku ya uwepo wa Mungu. Kama tunataka tudumu, turudi kwenye kutafuta uwepo wa Mungu. Wengine wote laleni, namtaka mtu mmoja ambaye nitaenda naye mpaka mwisho kwenye somo hili, ambaye ana uhakika kuna mahali anataka aende na kuna uwepo wa Mungu utashuka mahali hapa kwa watu, utaanza kusikia kiu ya uwepo wa Mungu ambayo hujawahi kuona. Lini utakuja uwepo wa Mungu? Utatamani utembee na Mungu, vitu vingine vyote utaona havina maana tena. Baada ya kufika level hiyo, hivyo vitu vitaanza kuja kwa kasi, kwa sababu umepata chenyewe. Kuna katakata. Haleluya, utampata yeye. Kiu ya Mungu, shauku ya Mungu haipo tena watu. Ziko shauku za ngono, ziko shauku za uzinzi, shauku za pombe, shauku za pesa, shauku za huduma. Kiu ya Mungu haipo. Kiu ya Mungu imepotea. Naomba, sipendangi kutoa habari mbaya, lakini nikupe habari mbaya. Huwezi kumaliza shauri la Bwana hapa duniani hauna kiu na Bwana, huwezi. Kama una kiu na Mungu na una kusudi la Mungu kutimiza, hutafika. Lazima utakufa kama una kiu. Lazima uwe na kiu na huyu Mungu. Someni Biblia, watafuteni akina Musa. Soma habari za watumishi wa Mungu akina Daudi, soma za akina Caleb. Kwa nini walimaliza? Mtu anasubiri kitu cha miaka 45, anawezaje kuwa na stamina hiyo? Soma habari ya akina Ana kwenye Biblia, wamekaa miaka 75 hekaluni wanasubiri Yesu aje, hawajahubiri, wamekaa hekaluni. Ni stamina ya namna gani ambayo unashindwa kukaa siku moja? Unasema mwili umewaka sana, hauna mahusiano na Mungu. Kama una kiu na Mungu, utakuwa na kiu na vitu vingine, na taratibu utadeteriorate. Uwepo wa Mungu utaanza kupotea ndani mwako. Dhambi uliokuwa unaiogopa utaanza kuifuata, na ndio mwisho wako. Ndugu zangu, kukosa kiu ya Mungu sio dalili nzuri, ni hatari. Narudia, kukosa kiu. Wewe mwenyewe unajua ukikosa kiu ya maji unaweza kwenda kwa daktari, lakini ukikosa kiu ya Mungu wala uhangaiki, unaona ni sawa. Kukosa kiu ni dalili ya kufa kiroho. Mtu aliyekufa Hasikii kiu, hasikii njaa. Kiu ulionayo ni ishara ya kwamba uko hai. Hata kiu iliyokuleta kwenye mkesha huu ni ishara kwamba bado uko hai na Mungu atakupita katika jina la Yesu Kristo. Mpigie makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ukiona kiu na njaa hamna, ujue kuna hatari. Shetani amekupiga ngwai. Watu hawana kiu na Mungu. Biblia inasema, lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu kwa utimilifu, kwa moyo wangu wote. Nilimfuata Mungu hata kama hajanijibu, hata kama hali ikoje, alimfuata Mungu kwa moyo wake wote. Hapa ndipo tunakutana na kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Mfalme ametengeneza sanamu, akasema msipo yoyote lazima ainame. Wao wakasema sisi hatutainama mfalme, hatuna haja ya kubishana na wewe. Mungu tunayemtumikia anaweza kutuepusha na huo moto, anaweza kutuepusha na huo moto. Sikiliza, hakuishia hapo, akasema hata kama wewe unaishiaga hapo, Baba nijibu, Baba nijibu. Akasema hata kama tutakufa kwenye moto, hata badilika kuwa sio Mungu, kwa sababu tumekufa kwa moyo. Mioyo yetu imemfuata Mungu kwa asilimia. Tuko tayari kufa kwa sababu ya huyu Bwana. Wapi watu hapa ambao watamfuata Bwana kwa moyo yao yote, wangeruka juu na kumpa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Mungu anatafuta vijana wa aina hiyo. Mungu anatafuta kanisa hilo, watu ambao hawata compromise wokovu wao kwa sababu ya vitu, watu ambao hawatakuwa na mahusiano nao na Mungu kwa sababu wamewajibu wanaotaka. Wawe na mali wasiwe na mali, wawe mabilionea wasiwe mabilionea. Niliandika wiki iliyopita kuhusu dalili inayokuonyesha kwamba unakuwa kiroho kimungu ni uwezo wako wa kuendelea kumwabudu Mungu na kulala chini. Hiyo ni dalili tosha kwamba unakuwa kiroho kimungu. Kama unatajirika, unapata mali, unazidi kupata elimu, unashindwa kumwabudu Mungu, huko sio kimungu. Mtu yoyote anayefanikiwa, anaendelea kwenda mbele, anaendelea kuwa mnyenyekevu, anaendelea kumwabudu Mungu. Ndio tunajifunza kwa watu wetu, wazee wetu, akina Daudi. Wewe umemaliza degree juzi, sasa hivi huwezi kunyanyua mikono tena. Umeshika tu 600,000, sasa hivi una kiburi, huwezi tena kuabudu. Ukipewa bilioni, jamani, kuna mambo Mungu anakunyima ni kwa faida yako. Anaona huyu nikimpa bilioni 1, huyu simuoni tena mosi. Kuna mambo mengine hatupewi kwa sababu bado hatuna uwezo wa kuyabeba. Mungu wa mimi hapa, Mungu atengeneze mioyo ya mabilionea hapa ambao watatajirika, lakini bado wataendelea kumsifu Mungu. Wako wapi hao watu? Wangepiga makofi na vigelegele. Na Mungu yuko tayari, Mungu yuko tayari kwa ajili ya neema. Tukiweza kuishi kwenye mambo haya, mimi nakwambia fedha itakuwa kitu kidogo sana, umaarufu itakuwa kitu kidogo sana. Lakini watu mahusiano yao na Mungu wameageji kwenye vitu. Usiponipa ajira, usiponipa ajira Bwana, basi naachana na wewe. Kamuulize mwenzako Ayubu. Aliuliza hivi, unajua hii mbingu nani ameweka nguzo zake? Unajua nani ameweka mlango wa bahari? Kwa nini bahari ya siku moja haiji posta pale mbinguni? Jamaa akashindwa kusema, akasema niliwaza kipumbavu. Mungu huwezi kumbana kwenye kona kwa sababu ya hitaji lako. Anabaki kuwa Mungu, amekujibu hajakujibu, amekupa hajakupa, bado anabaki kuwa Mungu. Sema amen. Tunatafuta watu kama hao wakasimama kwa eneo hiyo kwenye hizi nyakati. Sema amen. Na leo hata nikipata mmoja tu mahali hapa ambaye atampenda Bwana kwa moyo wake wote. Yuko wapi huyo mtu mmoja nimuone? Sema amen. Haleluya. Jambo la mwisho yuko kwenye mstari wa 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo, nataka tupate muda mzuri wa kuomba. Hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Jambo la tatu litakalokusaidia kumaliza Salama, kumaliza kwa ushindi, kufikia ndoto yako ni kufuata picha kubwa aliyokuonyesha Mungu. Usikubali hiyo picha ipotee. Narudia, follow the big picture. Kuna picha kubwa Mungu amekuwekea, usikubali hiyo picha ife. Narudia tena, usikubali hiyo picha kubwa ambayo Mungu amekuonyesha ife. Hapa Musa alimwambia hivi, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Anaambiwa hii akiwa na miaka 40, hakupoteza hiyo picha. Aliposikia ahadi ya kuirithi nchi akiwa na miaka 40, hiyo picha ikuondoka. Alijiona tayari yuko kwenye mlima ambao ameonyesha. Anaishi miaka 20, miaka 15, miaka 30, bado ile picha haijapotea. Wengi picha zao zinapotea mapema baada ya kusubiri miaka miwili. Ndio shida. Alisema hapa hivi Mark, na mimi narudia, hata kama wamekutupia kwenye shimo, ndoto haziuliwi kwa kutupiwa kwenye shimo. Utatupia mwili, lakini ndoto haiuliwi kwa kutupiwa kwenye shimo. Hata kama wamekufunga gerezani, nenda gerezani na ndoto yako kwamba siku moja utakuwa waziri mkuu. Hawawezi kuua ndoto kwa kuifunga gerezani. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hawawezi kuua ndoto. Picha kubwa iliendelea kuwa pale. Ndio maana angalia behavior, angalia tabia ya Yusufu akiwa gerezani, bado aliendelea kutafsiri ndoto za watu. Wewe ongezea. Mtu anakuja anakuambia sasa nimeota ndoto sijui nini, akamtafsiria vizuri, wewe utakufa, wewe utarudi ikulu. Wewe unasema toka mandoto yako hapa, mimi mwenyewe niliotaga ya kwangu, ondoka huko. Huna ndoto. Ndugu zangu, hakuna mtu anaweza kuua hiyo ndoto iliyoko ndani mwako. Wewe ndio utajua. Usikubali. Nataka nikwambie, hata kama ulipata mtoto kabla, hata kama ulifeli, hata kama ulifeli ulidisko chuo kikuu, ndoto haifi kwa kudisko chuo kikuu. Inaweza ikawa ulipata kozi ambayo sio. Inuka tena, simama, utimize ndoto yako. Mtu mmoja angepiga kelele, haleluya! Ndoto isife. Endelea kuiangalia hiyo ndoto iliyoko mbele yako, na hiyo ndoto itakupa nidhamu.
Amina.
Caleb akaendelea kuona ndoto aliyoambiwa, anaishi miaka na miaka, ndoto bado ipo, hakupoteza focus. Wakasema yupo hapo, mnanisikiliza? Mungu alisema na wewe nini ulipoanza masemina na malezi na makuzi? Kuna kitu alisema na wewe, tatizo umekisahau, umekisahau. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Jina lingine la Mungu ni He is faithful, ni mwaminifu. Aliloahidi atatenda. Aliloahidi kwenye maisha yako, dada, kaka, atafanya. Lini sijui, lakini nina uhakika 115% atafanya aliloahidi, na atafuta machozi yote uliolia, atayakopa senti katakapa reke teke teke teke. Pokea. Pokea. Sakarabaya baba. Power, power, power. Pokea. Power, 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 power. Kuna watu watalia leo kwa mara ya mwisho. Wakati majira ya Bwana yamefika. Ongeza sauti kidogo. Majira ya Bwana yamefika kwa mtu mmoja kuweza kutembelewa mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Wamemcheka, wamemwambia yuko wapi Mungu wako? Unabeba Biblia kila siku, mbona tumuone Mungu wako? Ase vipi? Unanielewa ninachokuambia? Ongeza sauti. Wanakuambia yuko wapi Mungu wako? Majira yamefika mwakani, muda kama huu, makateke regata Sara, majira kama huu mwakani utakumbatia mtoto. Mungu alimwambia Sara, akacheka, akamwambia mbona umecheka? Akamwambia sijacheka. Akamwambia umecheka Sara. Sara alijua haiwezekani tena, hao ni madaktari wamesema hivyo. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu huyo tunayemtumikia ni mwaminifu. Sema amen. Haleluya. Pokea mafuta.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usikate tamaa, usipoteze picha nzuri iliyoko ndani yako. Kalebu akaendelea kung'ang'ana na ile picha. Wenzake walilalamika, yeye hakulalamika. Walipokata tamaa, yeye hakukata tamaa. Kwa nini? Kuna picha Mungu amemwonyesha.
Walipotaka kurudi nyuma, yeye aliwaambia msirudi nyuma. Mungu tulionaye atatupigania, atatupigania hatujui. Ni kweli kuna majitu, lakini Mungu tulionaye ni mkubwa kuliko majina. Kwa nini? Ana picha kubwa ndani yake. Ukiwa na picha kubwa, utaishi kama wanavyoishi wenzako, utalalamika kama wanavyolalamika wenzako, utajeruhiwa moyo kirahisi rahisi. Kwa nini? Kuna ndoto iko mbele yako. Caleb akapata alichokuwa ameambiwa akiwa na miaka 40. Mstari wa 10. Basi sasa angalia, yeye Bwana ameniweka hai. Naomba unisikize, nakaribia kuomba sasa. Yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45. Miaka mingapi? Miaka mingapi ndugu zangu?
45. 45.
Tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati wa Israeli walikuwa wakienda barani, tazama sasa hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu. Oh. Mzee Ruela ameenda kulala. Kuna wazee unaoona mpaka sasa kina Mzee Ruela wako wanakesha miaka 70. Kuna kitu cha Mungu, usidharau. Kuna kitu cha Mungu. Ukimwona mtu amezeeka bado hivi, bado ana nguvu za Mungu, usidharau. Nenda kainame chini akuwekee mkono, hata kiburi. Miaka 85 anasema bado nina nguvu kama siku ile. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati nina miaka 40, na nguvu zangu ndivyo zilivyo mpaka sasa. Tutaomba upako wa kutokuchoka, uendelee kuwa na nguvu zile zile. Kanuti uliyomuona mwaka 2004 umuone Kanuti huyo huyo mwaka 2025. Haleluya, haleluya. Hakuna kuchoka, unatoka utukufu kwenda utukufu. Waliokuona 2021 wakakuona 2022, unaendelea kupata nguvu badala ya kurudi nyuma. Watakaye kuona 2003, watakaye kuona 2030, bado kikongwe, lakini unasoma Biblia, una upako, mafuta yanashuka. Pokea huo upako kwa jina la Yesu Kristo. Power! Sema upako wa Caleb. Fungua kinywa chako, sema nataka upako wa Caleb kuja asubuhi ya leo. Sitakusikia, sema nataka upako wa Caleb asubuhi ya leo. Waliolala usiwaamshe. Hili ni jambo ni la kwako wewe ambao uko macho mpaka sasa. Sema nahitaji upako wa Caleb asubuhi ya leo.
Nahitaji upako wa Caleb asubuhi ya leo.
Anasema niko tayari kwa vita babu, niko tayari kwa vita, kwa kutoka nje na kuingia ndani. Akamwambia basi sasa unipe mlima huu. Hilo ndio ombi tutakaloomba. Naomba upako wa Caleb. Kuna mlima Mungu amekuwekea. Haijalishi watu wote wanasemaje, kuna mlima wako. Nipe mlima huu. Sema nipe mlima huu.
Nipe mlima huu.
Nipe mlima wangu. Sijui mlima gani Mungu alikuahidia.
Nipe mlima wangu.
Biblia inasema basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake. Mwite kinanda aje hapo sasa tunaanza. Ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwa nini? Kwani wewe ulisikia. Alimwambia Joshua ulisikia, tulikuwa wawili. Kuna kitu Mungu alisema na mimi. Kuna kitu Mungu alisema na mimi. Kuna kitu Mungu alisema na mimi. Kuna mlima Mungu aliniahidia. Mpaka sasa nahitaji mlima wangu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Shata kapaya. Rikataka paka shanda rabaseke terebo shoko torobosoko. Ombi la kwanza, anza kuomba, mwambie Bwana, Bwana